Kama unakumbuka last time tulikuletea story ya metro ama treni ambazo zinatumia umeme kutokea hapa Guangzhou, China, na leo sasa, of course leo tunakuletea ile ambayo inapita chini kwa chini, na ile ya mwanzo ilikuwa inapita juu ya ardhi, yani ina reli zake juu kwa juu, au sio? Sasa hii ni metro ambayo inatumia umeme lakini inapita chini kwa chini, yani metro ya underground. Hii ni Ayo TV na millardayo.com inakupitisha kwenye matukio hayo yote. Endelea kukaa karibu na millardayo.com. Na hapa ambapo naona nyuma yangu ni sehemu ya interest, au sio? Ama sehemu ya kuingilia. Na mara nyingi sehemu kama hizi kule nyumbani Tanzania tumezoea kuzikuta labda sehemu fulani hivi kama airport, yani unafika pale unakutana na security, lakini pia kuna sehemu ya kuscan kabisa, unaweka mabegi yako pale. Na sehemu kama hizi unaambiwa hauruhusiwi kuingia na vitu vya hatari, yani kama labda silaha, visu na vitu kama hivyo, hata spray pia. Kwa hiyo kwa mfano labda ukiskani begi lako pale alafu ukakuta na hivyo vitu ndani, kwa hiyo uchague mwenyewe, either usitumie metro ama uviache. Ndivyo ambavyo wanafuata ama ndivyo ambavyo wanafanya wao. Lakini naambiwa pia hii sehemu ni nzuri, I mean hizi metro za underground zinapita chini kwa chini, kwa hiyo zinaondoa foleni, unajua, na wana prefer wao ama wanasema ni vizuri zaidi hata kama mtu ana gari lake huku anaweza akaacha gari, unajua, pembeni akakimbia mahali, kwa sababu zinatumia muda mfupi kufika sehemu husika. Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Shabei. Hapa ndio hivyo, naeka zangu begi hapa, then linaskaniwa, naweka na mic yangu hapa, right? Mara baada ya kupita security pale, hii ni sehemu ya kutolea ama kuchukulia tiketi. Unajua ni mambo ya kidijitali zaidi, au sio? Kwa hiyo unaingiza kadi yako, I mean, of course kama wewe ni mzoefu ama unatumia WeChat unaweza ukaweka pale, lakini kama wewe huwezi kutumia ama huna WeChat, kwa sababu huku China wanatumia sana WeChat. Kwa hiyo unaingiza wanatumia yuan 2 kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama mko wawili, na bahati nzuri hapa nimekutana na Mtanzania mwenzangu, yeye naona ana haso hapo kwa ajili ya kuweka, I mean kuingiza zile kodi. Kwa hiyo unaingiza pesa then unasema unaelekea wapi, then coupon zinatokea kwa chini hapo unachukua. Kwa hiyo jamaa ndo kama hivyo anachukua hapo token zake, anipatia kwangu moja kama hivyo. Tufuatane na sisi. Fuatana na Ayo TV and millardayo.com. Sasa hii ni sehemu ya kama hivi una scan hapa then inakuruhusu unaingia kama hivi. Tayari tuko ndani na kitu ambacho nimegundua bana kwa Mchina, unajua Mchina kama huna naye time ama huna naye biashara ni ngumu sana kukujali. Yaani wako busy kweli kweli na vitu vyao. Kama ambavyo unaona tayari niko ndani na hii inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unajua. Na naambiwa hii metro ina sehemu mbili, yani inaweza kapita kwa juu, lakini pia ina uwezo wa kupita chini kwa chini. Na kama unavyoona sasa hivi hapa tuko underground tayari, na of course inakwenda kituo, I mean inatoka sehemu moja kwenda kituo cha pili, watu wanashuka then wanaingia. Kwa hiyo ni usafiri ambao kiukweli unarahisisha sana safari kwa hapa China. Metro inaingia kama ambavyo unaona, so tumekaa kwenye line tayari kusubiria. Kwa hiyo ikifika itasimama, then sisi tutaingia kwenda Xiaobei. Unajua yeah. Kwa hiyo kitu fulani kizuri kwa kweli. Nafika inasubiri. Kwa hapa niko kwenye line na niko na mshikaji hapa. Hello, ni hao. Watu wako busy kweli kweli. Kwa naingia. Na kitu kingine kizuri, kuna sehemu kabisa unaweza ukakaa, ukarelax. Na of course kuna siti kabisa watu wamekaa, unajua watu wanaendelea na vitu vyao, kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo ukiingia kuna sehemu, kuna siti kama hizi, lakini pia kuna siti kwa ajili ya watu wenye ulemavu, wajawazito na wazee, unajua. Lakini kama wewe bado uko strong kidogo, unaweza ukasimama, na ndio maana wamekuwekea hiyo reli hapo kwa ajili ya kushika hivyo vishikio hapo, umeona. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo, kwa hiyo unakaa comfortable kabisa. Mtu unaweza ukatoa laptop yako, ukatoa, I mean, au uko busy na simu yako wewe mwenyewe tu, ili mradi maisha vizuri yaendelee, au sio? Hii ni Ayo TV na millardayo.com kukuletea update zote kutokea hapa Guangzhou, China. Na sasa hivi niko ndani ya metro, natokea sehemu moja naelekea mtaa mmoja unaitwa Xiaobei, kwa wenyeji ambao tayari wameshawahi kufika hapa China. Na hii ndio destination yetu kama hivyo, sisi tunashuka hapa, lakini pia kuna wengine wanaingia. Kwa hiyo tayari tushafika Xiaobei, tunakwenda tufuate utaratibu ule ule. Tunaenda kuingia kwenye, I mean tunakwenda kuingia, I mean tunakwenda tunaenda kupanda ngazi ama zile lifti, then tunakwenda kutokea juu kabisa kule kituoni, juu ya ardhi kule. Kwa huku ni underground kama ambavyo unaona. Hii ni Ayo TV na millardayo.com ina ripoti kutokea hapa Guangzhou, China. Hii ni sehemu ya kuweka ile kama unakumbuka kule mwanzo kabisa, hii ndio Token yako ambayo inakuwezesha wewe upite hapa. Bila hii ina maana huwezi kutoka. Unajua kama vile ambavyo unadumbukiza kama hapa, then unadumbukiza, ikishafunguka unaruhusiwa kuingia kupita. Kwa hiyo unakuwa umeiacha hapo na ndio inakuwa ni mwisho wa safari yako. And of course nashukuru sana kwa wewe ambaye ulikaa na sisi kuanzia mwanzo wa safari mpaka hapa mwisho wa safari yetu, na hapa ndio kituo cha mwisho na tayari tumeshafika juu ya ardhi sehemu ambayo inaitwa Xiaobei hapa China. Asante, naendelea kukaa karibu na Ayo TV pamoja na Millard Ayo kupata update zote kutokea hapa Guangzhou, China.